Mtazamaji wa M24 Online Media, leo hii tumekuja kutembelea duka la Cecy Toto Shop. Kilichotuleta hapa kikubwa ni kuja kuangalia ni mavazi gani ambayo yanastahili katika kipindi hiki cha mvua ambazo zimeanza kunyesha. Na lengo kubwa ni kuzungumza na wazazi. Kuna baadhi ya wazazi ambao niseme kwamba hawajali watoto wao, hawajui ni msimu wa mvua ama msimu wa jua. Unakuta mzazi amejifungua kwa operation, unakuta mzazi amejifungua kawaida, lakini ile kutake care kwa mtoto wake inakuwa haipo. Na hapa tumekuja kwa mtaalamu ambaye atajitambulisha, ni mkurugenzi wa Cecy Toto Shop. Atatuambia ni mavazi yapi ambayo yanastahili kuvaliwa katika msimu huu wa mvua ambao ndo tumeanza nao sasa. Mimi naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media, tufuatiliane mwanzo mwisho. Karibu sana.
Kwa watoto wachanga, mama aliyejifungua mwenye watoto wadogo, mtoto mchanga, kipindi hiki cha baridi, mvua, anahitajika kumfunika mtoto kwa mavazi mazito, kumvalisha nguo nzito. Kuna masweta, kuna nguo ambazo mtoto akivaa anafunika kuanzia miguu mpaka kichwani na zenye mikono mirefu. Kwa watoto wachanga tuna mpaka na socks za mikononi, kuna zile gloves za mikononi. Mama hakikisha unamvalisha mtoto, unamvalisha kofia, unamfunika kwa baby shawl nzito, blanketi nzito na sweta juu. Mama unapaswa kumkinga mtoto na baridi kipindi hiki cha baridi. Kwa watoto ambao wana umri mwaka na kuendelea, mama hakikisha unapokuwa na mtoto huyo, kama umetoka nje, hakikisha unamvalisha nguo za kumfunika. Usimvalishe nguo za singlet, mvalishe nguo za kumfunika mwili mzima, kifua mpaka kwenye shingo, mikono mirefu, viatu ikiwezekana na soksi juu na sweta. Hakikisha mtoto muda wote amekuwa protected, amevalishwa nguo ambazo zinamsaidia katika hali hii ya baridi, hasa kipindi hichi cha mvua na baridi.
Kwamba unakuta kuna baadhi ya wazazi wanasema kwamba mtoto wangu anasikia joto. Kwa uzoefu wako, labda ina ukweli wowote kwamba mtoto mchanga anasikia joto?
Tena kwa mtoto mchanga ni vizuri sana kumfunika, kumkinga na baridi au upepo, kwa sababu ametoka katika hali ya kuwa na uangalizi ule tumboni kwa mama, na sasa amekuja nje. Kwa hiyo ili aweze kuzoea ile hali inachukua muda, kwa sababu kutoka kwenye hali ya joto ndani ya tumbo la mama, sasa hivi bado yuko nje. Usiseme kwamba mtoto anasikia baridi. Mtoto mchanga hasikii baridi. Unahakikisha kwamba unamfunika kwa baby shawl, unamvalisha mavazi sahihi. Nikisema mavazi sahihi ni mavazi ambayo ni malaini, niseme labda ni pamba laini nzito ya kumfanya mtoto awe katika hali ya joto. Usimwache wazi. Kama ni mchanga, valisha kofia, hakikisha utosi haupati baridi, masikio hayapati baridi, kifua hakipati baridi, mikono haipati baridi, mpaka miguu, maana ndiko baridi inapoanzia kukamata mwili wa mtoto.
Sisi tuna hiki kizazi ambacho niseme labda ni cha kuanzia 90 ama 95. Ya unakuta mama hukatazi kuwa sister du. Mama unakuwa ni sister du, lakini pia na mtoto naye unataka umlee katika mazingira hayo. Yani unakuta mama ameshazoea outing zake mpaka saa 8 za usiku, ametoka na yule mtoto mdogo, kamvaisha nguo ambazo ni nyepesi, ambazo zinaweza zikamletea maradhi mbalimbali. Wewe kama mama, kama dada, labda unawaambia nini sasa wazazi wa namna hii?
Tuache malezi ya kisasa, sio ya kisista du. Tuhakikishe kwamba watoto tunapotoka nao, hasa tunapokuwa nje, hakikisha mtoto unamvalisha mavazi ya kumfunika mwili. Usipende kumvalisha singlet au katopo ambako kwa sababu unataka aonekane amependeza, sawa, lakini unaangalia na hali ya hewa ikoje, natokaje na huyu mtoto, ni kwa muda gani nitakaa naye nje. Hakikisha mtoto amevaa nguo za kumfunika, hakikisha kama ni sweta anakuwa na sweta juu kipindi hiki cha mvua na baridi. Ni vizuri wazazi mkazingatia hilo. Nisingependa kuona mama anatoka na mtoto hajamkava vizuri, hajamvalisha vizuri mavazi ya kumfunika kuanzia shingo, kifua mpaka miguu. Hakikisha mtoto hapigwi na baridi ili kuepuka magonjwa, kwa sababu baridi pia inaleta magonjwa.
Kwa mfano kama magonjwa ya vifua, tunasema nimonia, ni kipindi hiki watoto wanapata mafua. Kwa hiyo hakikisha mtoto unamvalisha mavazi yanayoendana na kipindi hiki cha hali ya ubaridi na mvua. Kingine pia, kuna watoto wana tabia ya kuchezea maji. Wanakutana na madimbwi, wanafurahia ile mvua kuloa, wanakanyaga maji kwenye madimbwi. Hiyo sio salama kwa watoto. Hakikisha mtoto hachezi kwenye mvua, hachezi kwenye madimbwi ya maji. Wazazi tuwe makini na watoto, tuwalinde, tuwachunge.
Amini kusihi tu mtazamaji wa M24 Online Media, mpende mtoto wako, lakini kikubwa mkinge na maradhi ya kujitakia. Yaani ule usistadua ama umama wa kisasa tuuweke pembeni kwenye malezi ama kwenye afya ya mtoto. Mimi naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.